Namna hiyo, msikilizaji, kumbuka tunaendelea kutazama historia ya kanisa na jinsi ambavyo kanisa liliweza kusambaa ulimwenguni. Na sasa tunaangazia Atanasi na mababu wengine wa Mashariki ambao wanaelezwa kwa kiasi kikubwa kuchangia kukua kwa kanisa ulimwenguni. Picha hii inamuonesha Atanasi wa Alexandria, askofu mkuu, yani patriarch, askofu mkuu wa Alexandria na mlezi mkuu wa umungu wa Yesu Kristo. Ni huko Alexandria ulikotokeza uzushi mkuu wa historia yote ya kanisa. Padri Alio akakanusha umungu wa Yesu. Mafundisho yake yalienea kote Mashariki na kuungwa mkono na watawala kwa nguvu za dola. Lakini ni kanisa la Misri lililompinga kwa uimara wa pekee bila kujali dhuluma. Kati ya wote alijitokeza Atanasi wa Alexandria, anayeitwa mkuu wa Alexandria, Misri, mwaka 295 hivi. Alexandria, Mei 2, 373. Patriaki wa kanisa Katoliki la madhehebu ya Misri, kati ya mitaguso mikuu miwili ya kwanza, Nisea ya kwanza katika mwaka wa 325 na Konstantinopoli wa kwanza mwaka 383. Maisha yote ya Atanasi yalihusika na juhudi kubwa za kanisa kwa ajili ya kufafanua na kutetea imani sahihi juu ya Yesu na juu ya Utatu, hata akaitwa mapema nguzo ya kanisa, yani Grigori wa Nazianzo. Pamoja na kupatwa na vurugu nyingi maishani, hasa kufukuzwa mara tano kutoka mji wake, Atanasi aliandika sana hotuba na barua, lakini pia vitabu juu ya imani, historia, ufafanuzi wa Biblia pamoja na maisha ya kiroho. Kitabu chake maarufu kimojawapo kinahusu umwilisho wa neno. Humo aliandika kuwa neno la Mungu alifanyika mtu ili sisi tuweze kufanywa na Mungu. Lakini kitabu ambacho kilienea na kuathiri zaidi maisha ya kanisa labda ni kile cha maisha ya Anton, ambacho kilieneza umonaki haraka mashariki na vile vile magharibi. Mbali na Atanasi, katika karne ya 4 na ya 5, kanisa la mashariki lilizaa mababu wengine bora, akiwemo Basili Mkuu ambaye ni Kaisaria wa Kapadokia, kwa miaka ya leo panaitwa nchini Uturuki, takribani mwaka wa 329 hadi Kaisaria wa Kapadokia ya kwanza Januari 379. Wengine ni Grigori na Nazianzo, wote wa Uturuki, mwaka 329 hadi Alianzo 25 Januari mwaka 190, na Yohane Krisostomo, huyu ni Antiokia wa Syria, miaka ya leo panajulikana kama Antakya nchini Uturuki, mwaka 347 hivi. Konama Pontika wa Uturuki, Septemba ya 14, 407. Wote walikuwa ni maaskofu na wote walipitia kwanza umonaki. Ndio waliofafanua kwa dhati mafumbo ya Ukristo kuanzia lile la Utatu Mtakatifu, na ndio waliobaki kielelezo kwa liturujia na uchungaji bora. Watawa ni Wakristo walioamua kuishi kwa njia pekee. Leo hii mashirika ya watawa ni maelfu. Kwa kawaida kila shirika lina mkazo wake wa pekee, kama vile maisha ya kimya katika sala au huduma za upendo, hospitali, nyumba za mayatima, ufundishaji, uinjilishaji, mission na mambo mengine mengi. Hivyo mtawa anaweza kuwa na maisha ya kutotoka katika nyumba ya shirika lake, au anaweza kuishi kati ya Wakristo na wasio Wakristo akiwatolea huduma zake. Mara nyingi tumezoea kuwaona katika kanisa Katoliki, lakini wako vile vile kati ya Waanglikana na Walutheran, ingawa sio wengi. Ulaya wako hata masista wa Moravian na hata wa Baptisti. Mtawa amepokea katika maisha yake ushauri wa Mtume Paulo, ambaye katika maisha yake yote hakuoa.
Nawaambia wale wasiooa bado, ni heri wakae kama nilivyo. Habari hizo zimeandikwa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 8. Yesu mwenyewe aliweza kueleza ya kwamba watakuwepo wale watakaochagua maisha ya pekee bila familia na uzazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unaweza ukasoma habari hizo katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa 12. Wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa jumla, watawa ni kundi muhimu linalosaidia sana kazi ya kiroho katika Ukristo. Wako huru kuliko wengine kujitolea katika huduma za kanisa, kwani hawalazimiki kufikiria maendeleo ya watoto wao. Watawa wanaweza kuishi peke yao, lakini mara nyingi wanajiunga na mashirika au jumuiya na kuweka nadhiri za useja mtakatifu, yani ufukara na utiifu. Asili ya jumuiya hizo iko Misri. Katika karne ya tatu mateso yalizidi chini ya serikali ya Waroma wapagani. Wakristo wengine walijificha jangwani wakiogopa kulazimishwa kutoa sadaka kwa sanamu. Wengine waliona jinsi familia yao ilivyouawa katika dhuluma za kidini. Wengine karibu walikata tamaa wakiona Wakristo wengine walivyokata imani kwa kuogopa mateso. Kumbe wengine hawakuona raha tena katika maisha ya kawaida, wakajitenga na dunia, wakaenda porini kuishi kule maisha ya kufunga na kusali. Watawa hao waliitwa kwa jina la Kigiriki wa monaki, yani monos ama monakos, maana yake anayekaa peke yake. Walikaa jangwani katika maeneo yaliyokuwa mbali na miji na vitovu vya utawala wa Kiroma, lakini waliheshimiwa sana na wananchi wa kawaida. Walitumia muda mwingi wakisali na kusoma Biblia. Watu wakazoea kuendelea kuomba ushauri wao katika mambo ya kiroho au maisha kwa ujumla, kuombewa katika magonjwa na vitu vingine. Wengine walizoea kupokea zawadi za wanavijiji, wakaelekea maisha ya kuombaomba. Picha hii inamuonesha Anthony Abad anayeitwa baba wa umonaki kwa jinsi alivyovuta wengi kwenye mtindo huo mpya wa maisha ya kiroho katika Ukristo. Wamonaki wa kwanza walikaa kila mmoja peke yake bila kushirikiana. Antoni wa Misri alikuwa mmoja wao, naye akaona umuhimu wa kuweka utaratibu fulani kati ya wamonaki na wenzake. Mwanafunzi wake Pakomi aliendekeza mkazo wake, akawaunganisha wamonaki mahali pamoja, akawapa utaratibu wa kazi na sala. Katika utaratibu huo, kila mmonaki, pia masista katika mashirika yao, hutoa ahadi au nadhiri tatu. Ya kwanza ni ile ambayo inasema kwamba useja mtakatifu atachagua maisha bila ndoa, badala yake kujiunga na shirika la wenzake kama familia ya kiroho. Namba mbili ni ufukara. Ataacha mali yake na binafsi na hata tafuta tena utajiri wa kidunia. Namba tatu ni utii. Atamtii mkuu wa shirika hilo aliyechaguliwa kati yao, huitwa aba ama abat, na kutii taratibu za ushirika wake. Utaratibu huo wa umonaki ulienea haraka. Watawa wakaanza kukaa na kufanya kazi pamoja ili kujipatia mahitaji yao wenyewe. Baadaye vituo vya wamonaki vilikuwa vitovu vya elimu, ambapo sehemu ya wamonaki walisoma, kuandika au kunakili vitabu, kuanzisha shule na mambo mengine. Tangu karne ya 4 umonaki ulijitokeza magharibi, pia huko Italia, Ufaransa na Hispania. Kulikuwa na monasteria za kike na za kiume zilizosimamiwa na maaskofu watakatifu. Kati yao kwanza kupitia umonaki ni Martino wa Tusi mwaka 316 hadi 397. Maandishi ya Yohana Kasiano mwaka wa 360 hadi 435 yalieneza hekima ya wamonaki wengi wa mashariki ambao aliongea nao. Mwingine ni Agustino wa Hippo katika mwaka wa 354 hadi 430, babu wa kanisa muhimu kuliko wote Baada ya kuongoka na kutembelea baadhi ya monasteri, alirudi Afrika Kaskazini aanzishe maisha ya pamoja. Kwanza aliishi na walei wenzake, halafu akiwa askofu aliishi na mapadri wake, akawashirikisha utajiri wake wa akili na roho ili wafanye vizuri utume. Katika kanuni yake iliyotumika kwa wanawake pia, umoja uliwekwa kuwa lengo lenyewe la utawa, si jambo lake mojawapo tu. Hata yeye aliathiri sana maisha ya kitawa ya magharibi kote. Siku moja tutakuletea historia kwa upana kumuhusu Agustino wa Hippo. Mwingine ni Benedikto wa Nusia mwaka 480 hadi 547. Ndiye aliyeunda umonaki wa magharibi kwa namna ya kudumu, hasa kwa njia ya kanuni aliyoitunga polepole. Kutokana na mang'amuzi yake, kanuni ya mwalimu asiyejulikana na mafundisho ya Brazili na mababu wengine wa jangwani. Kanuni yake iliunganisha vizuri maelekezo mawili ya umonaki wa zamani, yaani kumtafuta Mungu kwa juhudi, upwekeni na kuishi kwa umoja. Sifa yake nyingine ni mchanganuo mzuri wa sala na kazi mbalimbali ambazo ziliokoa elimu ya zamani na kufufua uchumi wa Ulaya Magharibi baada ya makabila ya Kijerumani kuvuruga kote. Yeye alidumisha ubaba wa kiroho katika jumuiya nzima. Ndiyo maana ubati ana nafasi ya pekee ya kudumu kwa wamonaki ambao aliwafafanua kuwa watu wanaoishi katika monasteria na kutii kanuni moja na abati mmoja. Kwake monasteria ni shule ya utumishi wa Bwana, ambapo abati ndiye mwalimu na kanuni ndiye kitabu. Kinyume cha watawa wazururaji wa zamani, Benedikto alidai udumifu katika monasteri. Kutokana na kile monasteri kujitegemea, wa Benedikto wakapata sura tofauti tofauti bila ya kuachana na kanuni. Ushirikiano kati ya monasteri mbalimbali unategemea asili yake na mitindo yake. Kati ya aina nyingine za umonaki wa Magharibi inakumbukwa hasa ile ya Wakristo wa Kiseti, yani Ulaya visiwani. Hao hawakuwa na majimbo, bali walimtegemea Askofu Abati wa montasteri ya jirani na kufuata desturi za kimonaki, hasa maisha magumu ya malipizi na maungano ya mara kwa mara. Kutoka huko wamonaki wengi walihamia Ulaya bara kama wasafiri wa Kristo na wamishonari wakieneza desturi hizo. Kati yao anasifiwa hasa Kalumbani mwaka 540 hadi 615. Hatimaye wakaja kukubali kanuni ya Benedikto pamoja na desturi za kanisa la Roma. Wamonaki wengine pia walichangia sana uenezi wa Ukristo Ulaya. Mfano ni Agustino Kanseberg aliyetumwa Uingereza na Papa Gregory wa kwanza mwaka 540 hadi 604, monaki wa kwanza kufikia upapa. Halafu akafuata Boniface mwaka 672 hadi 754, mtume wa Ujerumani na mfia dini. Wakati tunapoendelea kuangazia historia ya kanisa ulimwenguni, na sasa tuangazie historia ya wamishonari wa Misri katika mabara matatu. Hapa tunampata Panteno wa chuo cha Alexandria, alikwenda India kuhubiri Injili. Wamishonari wa kanisa la Misri walianzisha kanisa katika Sudan na Ethiopia za leo. Hata sehemu mbalimbali za Ulaya zinakumbuka wamishonari kutoka Afrika waliohubiri huko Injili wakati wa dola la Roma. Askari wa Misri katika jeshi la Roma walikaa miaka mingi Uswizi na kwingineko. Kati yao kulikuwa na Wakristo waliohubiri huko Injili kwa mara ya kwanza. Kule Ireland wa Misri waliunda monasteri mnamo mwaka 500 na kufundisha Injili. Wa Ireland, wanafunzi wa Afrika hao ndio wainjilisti wa Ujerumani na Uholanzi hapo baadaye. Na hapa tunamkumbuka Agustino wa Hippo. Picha hii inamuonesha Agustino wa Hippo akibatizwa na Askofu Ambrose Hiyo ilikuwa ni mwaka 387. Nieleze kidogo kuhusu Agustino wa Hippo. Agustino wa Hippo nchini Algeria, Novemba 13, 354 hadi Agosti 28, 430, alikuwa mtawa, mwanatheolojia, padri na hatimaye askofu mkuu wa Hippo. Ndiye kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki katika Afrika ya Kaskazini mwanzoni mwa karne ya 5. Katika historia yote, Agustino ni kati ya watu wenye akili kubwa zaidi iliyopenya masuala yoyote, pamoja na ubunifu wa ajabu na moyo mpana. Aliunda mpya theolojia na mapokeo akitilia chapa yake mwenyewe. Kati ya mababu wa kanisa ndiye aliyetuachia maandishi mengi zaidi, kuanzia yale maarufu sana yanayoitwa Maungamo, kwa kuwa humo miaka ya 397 hadi 400 aliungama sifa za Mungu na ukosefu wake mwenyewe kwa kusimulia alivyoishi hadi miaka ya kwanza baada ya kuongoka. Siku hizi anapendwa hasa kwa unyofu wake katika kujichunguza na kutoa siri zake, akikiri makosa yake na kuyageuza yawe sifa kwa Mungu. Uzingatiaji wake uliotukuka wa fumbo la nafsi yake, ambamo fungo la Mungu limefichana kiasi cha kubaki hata leo kilele cha kujitafsiri kiroho. Aliandika, usiende nje, rudi ndani mwako. Ukweli unakaa katika utu wa ndani, na ukiona umbile lako ni geugeu, panda juu yako. Lakini kumbuka, unapopanda juu yako, unapanda juu ya roho inayofikiri. Basi ufikie pale mwanga wa akili unapowaka. Tena naona ni lazima wanadamu warudishiwe tumaini la kupata ukweli. Tunamkumbuka pia Posidi. Huyu ni mtu wa kwanza kuandika habari za maisha ya Agustino. Aliandika kwa Kilatini. Alisema waamini wanamkuta daima hai. Theolojia yake kuhusu utatu inaendeleza ile ya mapokeo ya kuathiri kanisa lote la Magharibi. Agustino anaweka wazi kuwa nafsi tatu ni sawa, lakini hazichangamani. Tena anajaribu kuufafanua utatu kwa kutumia saikolojia, mfano wa kumbukumbu, akili na utashi. Kitabu muhimu zaidi kuhusu utatu kwa Kilatini kinaitwa De Trinitate. Alikiandika miaka 399 hadi 420. Kilichukua muda mrefu kwa kuwa alisimamisha uandishi wake miaka 8 kwa sababu ni kigumu mno na nadhani wachache tu wanaweza kukielewa. Basi kuna haraka zaidi ya kuwa na vitabu vingine vitafundisha mengi. Hivyo alielekeza nguvu zake kutunga vitabu vya katekisi kwa wasio na elimu, hasa akijibu hoja za Wadonati ambao walitaka kanisa la Kiafrika na kuchukia mambo ya Kilatini. Alikubali kurahisisha lugha hata kufanya makosa ya kisarufi kusudi wamwelewe zaidi, akifafanua umoja wa kanisa ulivyo muhimu kwa mahusiano na Mungu na kwa amani duniani. Picha hii inamuonesha Papa Gregor aliyeitwa mkuu kutokana na umuhimu wake katika historia ya kanisa, hasa hotuba zake zilizoandikwa na wengine wakati alipokuwa akizitoa kwa watu, akiongea nao kirahisi, zimechangia kueneza ujumbe wake. Tunazo bado takribani 600, lakini zilikuwa zaidi ya 3,000. Pia alifafanua upya imani kuhusu umwilisho wa mwana wa Mungu, akiwahi kutumia misamiati uliokuja kupitishwa na mtaguso wa Kalisedonia mwaka 451. Uwepo wa hali mbili ya kimungu na ya kibinadamu katika nafsi moja, lengo la umwilisho ilikuwa wokovu wa watu. Hivyo hakuna anayeweza kuokoka bila Kristo aliyejitoa sadaka kwa Baba, akitakasa, akifuta na kutangua makosa yote ya binadamu, akiwakomboa kutoka mamlaka ya Shetani. Mbali na Agustino, kanisa la Magharibi katika karne ya 4 hadi ya 6 lilizaa mababu wa kanisa wengine walioathiri moja kwa moja imani, maadili Liturujia, uchungaji. Kwanza ni Askofu Ambrose wa Trieli, leo panajulikana kama Ujerumani, mwaka 340 hivi. Milano, Italia, Aprili 397, ambaye ndiye aliyembatiza Agostino, halafu Padre Jerome huko Strido, leo panajulikana kama Korasia, mwaka 347. Bethlehem, Israel, mwaka 420 na Papa Grigori wa kwanza huko Roma, Italia, mwaka 540 hadi Machi 12 mwaka 604.